Pastor, mimi ni mziki wako mzee, mimi nakufuata tangu uliingia Nyanza hii.
Yes. Tangu
Uliingia hii Kisii.
hapa
Hapana, tangu uliingia Kisii.
Kisii unanifuatilia.
Eh, nakufuatilia. Tafadhali, niko na shida. Shida ya kwanza, mke wangu ni mgonjwa, anajifanyia kila kitu kwa kitanda. Ya pili, mimi ni mgonjwa, siwezi kusimama upesi. Ya tatu, huko niko na shamba huko Rift Valley, watu wanakuja wanasema mimi si kabila ya hiyo, wanakatalea. Kesi iko koti kwa miaka 3 sasa. Naomba unifanyie maombi hiyo mambo ikuishe kwa mwaka hii.
Kesi iko kotini
Iko kotini.
na mama ni mgonjwa.
Mama ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa. Watoto mbili walimaliza university, hakuna kazi.
Kuna watu walitangulia Kisii waliharibu kwetu. Wanasema unapozaliwa unazaliwa kwenye giza ambayo haujui. Amen. Amen. Hata ukisomesha watoto giza inawasubiri. Kusomesha mtoto sio kufaulu, wala kuzaa mtoto mzuri aliye na sura sio kufaulu. Kufaulu ni apate roho wa Mungu. Kufanya harusi sio kufaulu. Kuanzisha biashara, watu wanasema ndugu, hapa umeshika, hapa umeshika, hapa hiyo biashara yako itapenya, umezima hawa wote. Usifurahie, wanaweza wakakuzima the following morning. Heri wazime wenye biashara wenzako na wazime na Yesu yuko ndani yako amekulinda. Ikifika saa ya kushukuru Mungu, nenda madhabahuni, mwambie Mungu asante kwa neema ya biashara. You can be marked and you don't know you are being marked. Leo kwa ibada hii naomba ukitoka hapa, chochote unachofanya penya, penya, penya. Na kama mtu alikucheka, ubarikiwe zaidi yake mara 6, sawa na siku 6 ya Holy Communion, ubarikiwe mara 6. Baba, unapotumia damu ya Yesu Kristo, taja mama, taja watoto wako.
Amen.
Mwambie Yesu, kupitia kwa damu yako ninapoitumia, nimebeba imani kwa mke wangu, nimembebea imani hapa kwa ibada.
Amen. Amen. Amen.
Nitoke hapa na nimpate afya imebadilika, iko sawa.
Amen.
Na watoto wangu niliosomesha uende waone, wakipata kibali waende kazini.
Amen.
Ukiwadai kwenye madhabahu, Yesu atatenda.
Amen.
You are the father. You have the right to look for their star katika madhabahu.
Amen.
Through your prayer, Mungu atafanya.
Amen.
Nitakuombea, nitaombea mama, nitaombea watoto.
Amen.
But remember, wasichana, ukipata mtu anakupenda kwa ndoa, anapanga akuoe, mpeleke kwa Mungu. Mpeleke kwa Mungu. Sio wote anayekuita baby I love you anakupenda. Mwingine atakupeleka kwa room na atakuchinja na atatoka. Sio wote wanaokuambia I love you, they love you. Test. Mwambie tuende kwa pasta wangu. Hakuna mtu anakataa Mungu. Hakuna, hakuna. Na hata ukimkataa ukiwa na afya, saa yaja utamtafuta.